Leo tarehe 15 Julai 2023 ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa binti mrembo kabisa na ni mtoto wa mastaa wawili wakubwa hapa nchini kwetu Tanzania. Namzungumzia star wa filamu hapa nchini kwetu Tanzania Kajala Masanja, lakini pia ni mtoto wa mtayarishaji nguli na mkongwe kabisa wa muziki wa Bongo Flava P Funk Alfani Majani. Si mwingine ni Paula Kajala ambaye pia ni mpenzi wa Toto Badi Marioo, CEO na presida wa Bad Nation. Sasa kufuatana na sikukuu ya kuzaliwa ya binti huyu, kitu kingine ambacho kina trend kwa sasa ni ile caption ambayo ameiandika mpenzi wake Marioo pale mjini Instagram, ikihusianisha kwamba Paula Kajala ni mjamzito. Issue kubwa ambayo inaendelea kwa sasa ni hiyo kwamba Marioo amethibitisha wazi wazi kwamba mpenzi wake ni mjamzito. Kupitia ukurasa wa Instagram, Marioo ameandika happy birthday my love, my everything. Sasa hapa kwenye Mama Kija hapa ndo sisi tutakuja kupata taswira ya kwamba Marioo anathibitisha wazi kwamba mpenzi wake ni mjamzito. By the way, akaendelea kuandika na kupenda sana, alafu akamtagi pale Paula Kajala yeye mwenyewe. Lakini kuna comments nyingi sana, comment zaidi ya 1371 tayari zimesha kudondoshwa kwenye posti hii ambayo imepostiwa masaa 6 yaliyopita. Miongoni mwa watu ambao wamekuja kucomment hapa ni star pia wa muziki hapa nchini kwetu Tanzania, Gigy Money. Amekuja ameandika naenda kusema wapi kwa Mama Kajala, afu akaweka vimoji fulani vya makopa kopa pale, akaandika imagine mtoto wa Paula and Marioo. Lakini Paula mwenyewe amekuja hapa amemcomment Marioo kwa kuandika you mean a lot to me. Watu mbalimbali wamekuja wamecomment hapa na kuonesha hisia zao za waziwazi kwa kile ambacho kimeandikwa na Toto Badi Marioo kuhusiana na ujauzito wa mpenzi wake Paula. Lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram wa star filamu hapa nchini kwetu Tanzania ambaye ni mama mzazi wa binti huyu, namzungumzia Frida Kajala Masanja, kupitia Instagram ameandika kwako dada Pau, mtoto wangu wa pekee, maisha yatakuwa na misukosuko, majaribu na tabu tele, ila hakikisha tabasamu lako na furaha yako inakuwepo na wewe popote uendapo. Nataka tu ufahamu wewe ni kitu changu cha thamani na cha pekee nilichowahi kuwa nacho hapa duniani. Daima nilikuwepo, nipo na nitaendelea kuwepo kwenye maisha yako, kukulinda na kukupigania na kila baya. Nakutakia heri ya sikukuu yako ya kuzaliwa my dear daughter. Mungu pekee ndiye wa kukulinda na kukubariki. Na kupenda zaidi ya neno kupenda. Happy birthday to the only bad baby. Akamtagi pale Paula Kajala huku akifuatisha na makopakopa kibao kabisa. Speaking of Paula, ni binti ambaye alizaliwa mwaka 2002 na hii leo anatimiza miaka 21 tangu aweze kuzaliwa na kuwepo hapa duniani. Ndiye mtoto pekee wa mwigizaji huyu gwiji kutoka hapa nchini kwetu Tanzania ambaye ni Frida Kajala Masanja, lakini pia baba yake ni mtayarishaji nguli wa mziki wa Bongo Flava hapa nchini kwetu Tanzania ambaye jina lake kamili ni Paul Matis, lakini wengi wao wanamjua kwa jina la P Funk Majani ambaye ni CEO wa Bongo Records, record label kubwa sana na kongwe hapa nchini kwetu Tanzania na imetoa mastaa mbalimbali. Kwa upande wake baba mzazi wa binti huyu ambaye ni P Funk Majani, kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii hajaweza kuposti kitu chochote kuonesha kwamba anamtakia heri mtoto wake huyu. Zaidi na zaidi anaonekana kuposti kazi za wasanii ambao anawamiliki pale kwenye record label yake. Maybe ameweza kumuishi inbox, mimi na wewe hatujui pia. Nini maoni yako kufuatana na hichi ambacho kinaendelea this time kwamba Paula ni mjamzito? Drop your own comment hapo kwenye eneo la kuandika comment. Mimi ni Mausha Prasta. We got special shout out to Mama Sabrina Fashion kwa udhamini mnono ambao wanatupatia hapa VOTNT ya VOT Media. Wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town, watumie kwa ajili ya bidhaa zote za kisasa. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.